Mwisho waje apate uzima wa milele. Wapendwa, ni mambo mengi unaweza kuzungumza, lakini nataka nikwambie, hata unapotoa sadaka hapa, Mungu huangalia sadaka. Ndio maana tunasema kwamba alimwambia Kornelio katika kitabu cha Matendo ile 10 kwamba sadaka yako na sala zako zimefika, zimekuwa kumbusho mbele zangu. Yule Kornelio hakuna mtu aliyekuwa anamsukuma akatoe sadaka, hakuna aliyekuwa anamsukumia wala aliyekuwa anamtazama, na wala hakuna mtu yeyote aliyemwambia atoe kilicho kikubwa. Moyo wake ndio uliompa. Haleluya. Alijua, na hata pale hakuna mtu aliyemwambia Mungu, huyu mtu amekutolea na sadaka, hebu mkumbuke. Zile sadaka, yale maombi ndiyo Mungu alikuwa anaangalia. Na kisha akamwambia maombi na sadaka zako zimefika mbele za uso wa Mungu na zimekuwa ukumbusho mbele zangu. Haleluya. Je, wewe Mungu atakukumbuka kwa lipi? Wewe eleza angakwizuka kweli likwinya likuomba ilelo. Leza uzuka. Lakini wewe wakati mtu anatoa, wewe hukutoa. Kumbuka kuna Mungu juu mbinguni anakuona. Huhitaji kusimamiwa kama wale waliopewa talanta hawakusimamiwa. Kila mmoja alijisimamia, kila mmoja alijiheshimu, akafanya biashara zake, akaendesha shughuli zake. Alipopata faida akampa na Yesu Bwana wake faida ya juu. Na wewe kwa faida unayopata, hebu mpe kwa njia ya ujenzi, mpe kwa njia ya sadaka, hata kwa wategemezi. Hiki kitendo mlichofanya kwa kumtegemeza mtumishi, maana mmetoa faida ambayo mmemtegemeza mtumishi wenu, mmetoa faida ambayo Mungu anahitaji. Yule aliye mbinguni ndiye anayewaona na ndiye atakayewabariki na ndiye atakayewalinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumekombolewa. Hauwezi kuingia katika ufalme wa Mungu kama wewe katika talanta zako umefikia chini. Angalia, anamwambia mtumishi, wewe ni mtumishi mwema tena mwaminifu. Wewe mtumishi mwema tena mwaminifu. Lakini anarudi kwa huyu anasema, wewe mtumwa mbaya na mdhaifu na mvivu, mnyang'anyeni hata alicho nacho. Na wewe utanyang'anywa usipompa Mungu faida unayozalisha. Unaweza ukanung'unika, ni sawa, unanung'unika, umepata gunia 10 lakini hujamtolea Mungu chochote kile. Magonjwa yakaingia, gunia 10 zikayeyuka kwa matibabu, njaa ikaendelea kukulemea, ukaanza kulalamika. Kumbuka, mkumbuke Mungu wako katika shughuli yako yoyote unayoifanya. Jua kwamba yupo anayekusimamia, yupo anayekuona, naye yuko juu mbinguni. Ni Mungu muumba wa mbingu na nchi. Yeye ndiye muogope, yeye ndiye aliyetuambia tutende yaliyo mema. Haleluya. Yeremia katika sura yake ya 17 mstari wa 5 anasema amelaaniwa yule mwanadamu. Mwanadamu hakusaidii, atakayekusaidia ni Mungu. Mwanadamu hakupi uzima wala uhai, hakupi mvua, hakupi nguvu za kufanyia kazi. Anayekupa ni Mungu. Kwa hiyo usimtegemee mwanadamu, mtegemee Mungu. Na mtumishi wa Mungu Warumi ile sura ya 12 mstari wa 10 anasema pendaneni ninyi kwa ninyi, maana hakuna yeyote atakayemwona Mungu asipokuwa na upendo. Na upendo unadhihirika katika matendo yaliyo mema. Haleluya. Haleluya. Mungu huwatazama, Mungu huwabariki, Mungu huwatengeneza wale wanaomkubali, wale wanaomtumikia. Hebu talanta uliyo nayo baba, talanta uliyo nayo mama ya kumtumikia Mungu, tumika na ufanye faida kwa ajili ya maisha ya baadaye duniani. Unapofanya, Biblia ikisema toeni sadaka, toa zaka, angalieni yatima, wewe fanya, maana hayupo anayekuona.